Huwa mazito kweli, shikili.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil amin nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, naye leo ikikuletea Sheikh Ali akikuhadithia katika harakati zake ambazo amepita tangu kuzaliwa mpaka leo hii akiwa ni shekhe mkubwa na mzuri na mwenye kujitahidi katika kutupa taaluma mbalimbali na kutupa nasaha katika dini. Sheikh Ali atakuhadithia vizuri leo ili na wewe upate kupata moyo na kubaki katika subra juu ya kusoma na kutafuta maarifa ya dini yako. Naam, nitamkaribisha Sheikh Ali apate kukusalimieni na kukukaribisheni pia. Sheikh Ali, karibu wasalimie wapenzi watazamaji na wakaribishe katika kipindi chetu. Huenda kuwakaribisha kwako wakafurahi zaidi ya kuwakaribisha mimi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawakaribisheni katika Africa TV. Mimi kwa jina naitwa Sheikh Ali Zuberi Ali Malumbo. Naam, nawakaribisheni.
Na mpenzi mtazamaji, basi Sheikh Ali nitaanza kumhoji taratibu kabisa ili kuweza kupata nini kilimkuta, nini alifanya na zipi juhudi zake na ni yapi malengo yake, mafanikio yake pia tunayahitaji leo ili na sisi kupata ibra na kupata nguvu katika maisha ambayo tunayo. Sheikh Ali, kwanza kabisa nitataka kujua kama ulipata habari wakati ambapo umeshafahamu, nieleze hebu habari ulizozipata kuhusiana na kuzaliwa kwako tangu mama wakati ni mjamzito, ukiwa uko ndani ya tumbo lake, vipi hali yake baada ya kusimuliwa?
Naam. Wallahi kwa kweli habari ya kuwa niko ndani ya tumbo la mama halafu nikahadithiwa, hiyo sijawahi kuuliza na sijaipata, ila niloipata mimi, sisi kwanza tulizaliwa pacha.
Naam.
Nilikuwa na mwenzangu kwa jina anaitwa Hussein.
Mashallah, Sheikh Ali umetoka na mwenzio kama mimi hapa, mwenzio pia, lakini mwenzangu mimi bahati nzuri nasema alikuwa ni wa kike na yupo hai alhamdulillah.
Anaitwa Hussein.
Sijui na wewe naona kwa ishara kama hayupo hai au?
Anaitwa Hussein, na ikawa wazo la baba na mzee wangu yuko hai bado, na ni mtu ambaye ni muammar, ana umri kiasi kikubwa.
Naam. Ndio. Naam.
Akataka kwamba mimi niitwe Hassan, mwenzangu akaitwa Hussein, na mimi akataka niitwe nani?
Hasan.
Hassan.
Naam.
Lakini babu yangu kwa nilivyosikia akasema hapana, sababu yangu anaitwa Ali Malumbo bin Hussein.
Naam.
Akasema huyu ni Ali. Na asili yetu sisi tunatokea asili ya baba, yani mimi nina asili mbili ya vijiji viwili, Boma Subutuni ambayo Tanga inajulikana Boma iko sehemu gani, ndiko alikotoka baba yangu, ndiko alikotoka babu mzaa baba.
Ndio. Ndio.
Sasa babu mzaa baba akasema hapana, huyu ni Ali sio Hassan. Kwa hiyo taufiki ya Allah likafutika jina la Hassan, likabaki jina la Ali, na mwenzangu akabaki kuwa Huseni.
Naam. Na mwenzio Hussein yupo hai?
Hayupo hai, ila nilivyohadithiwa
Naam. Mhm.
mimi nilikuwa si kama hivi ninavyoonekana leo.
Aha. Ulikuwaje Sheikh Ali?
Nilikuwa tumbamba mno kiasi ya kwamba wapi kuliko wewe.
Chembamba kuliko mimi hivi. Naam.
Yani nimezaliwa naonekana mimi pacha ndo nitakaye aga dunia.
Subhanallah.
Na mwenzangu jinsi alivyokuwa bosi bosi akaonekana kwamba atabaki duniani, lakini qadha na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye alitangulia, mimi nimebaki mpaka leo.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Naam. Ndiyo.
Ila
Mhm.
nikaishi hivyo hivyo, na tunasema lugha nyingine swenene, unyonge unyonge, mpaka siku moja nimepata nafasi, nimekwenda Saudi Arabia masomoni, nimerudi, yuko mamangu mmoja mkubwa.
Mhm. Mhm.
Alivyoniona, hakuniona kwanza kwenye hadhira ya uso, ikawa nimempa mgongo, lakini sauti yangu anaijua, asema bali hivi pia kumbe hawa mnene vile,
Ndiyo. Mm. Subhanallah.
umenielewa eh?
Mhm.
Lakini mama mkubwa huyo alishafariki, ni mama katika familia.
Mhm. Inna lillahi.
Nilimsikia akasema hivyo na akatoa story.
Mhm.
Huyo alipozaliwa
Mhm.
alikuwa ni mtu mmoja
Mm.
ni mwembamba sana.
Mhm.
Hii ni habari ya kuzaliwa, kama labda kuna ziada.
Naam. Na kule Tanga unasema ni sehemu gani ambayo ulizaliwa?
Mimi nilizaliwa kijiji cha Kwale,
Mm.
inaitwa Kwale Mchangani.
Ndiyo, ndiyo. Na ulizaliwa nyumbani kabisa ama hospitali?
Wallahi sina nini kamili nitakayoitoa, lakini yaelekea kwamba nilizaliwa hospitali, na hospitali unaozaliwa ni hospitali kuu Bombo, na watu alafu wakarudi nyumbani.
Ndiyo. Mhm. Mhm.
Hiki ndio kitu ninachokielewa.
Ndiyo, ndiyo. Na unasema hujapata kujua kwamba mama alipata taharuki kubwa sana au kidogo ilikuwa kwa wepesi hivi na mlikuwa wawili?
Hata kama hujapata taban, mara nyingi ukizaliwa pacha na swenene kama hizo, mama nilivyosikia alipata taharuki kwanza, aliyakosa maziwa muda fulani.
Ehe. Ehe. Ndiyo, ndiyo.
Na ikawa babangu ana juhudi sana kwenda kutafuta maziwa ili viumbe vilivyopatikana basi vikae katika hali nzuri, na hasa mimi nilikuwa mwembamba mno na naonekana kama neumwa umwa.
Mhm. Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo, ndiyo. Ikaonekana da sasa balaa, huyu kijana ni mwembamba, afya ndogo na hakuna maziwa.
Yaonekana bichwa tu, naonekana baubichwa kama wanavyosema.
Eh? Ehe. Da, Allah amekukuza vizuri mpaka leo tunafaidika na wewe. Kwa kweli Allah kadari zake yeye mwenyewe ndo anajua.
Na hasa ndio hali halisi.
Naam. Mhm.
Hata na kakaangu mmoja bado yuko hai,
Ndiyo.
aitwa Jafari Mwashali, ananiambia wewe bwana ulikuwa una mwili mkavu tu na ni mwembamba.
Mhm. Ehe. Ndiyo, ndiyo.
Nilikuwa namsumbua
Mhm.
mama yangu mimi kwa sababu yeye alikuwa ni mkurufunzi anayesomesha Qur'ani.
Mhm. Mashallah. Mama yako mzazi alikuwa ni mwalimu wa Qur'ani.
Kwa sababu mama yangu mzazi, kwa
Naam.
sababu mimi nimezaliwa katika nyumba ambayo babu yangu mzaa mama, sijui mtasema ni maalim au ni ustadhi, ni shekhe, alikuwa akisomesha.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Na hata baba yake ambaye ni Jaddul A'la au baba mkuu pia alikuwa ni mwalimu.
Mhm. Ndiyo. Mm.
Na katika kheri iliyokuwepo,
Mhm.
huyo babu yangu mimi aitwa Shali,
Ndiyo.
Shali Masuo Shali, Masuo Shali, lakini jina la Masuo likawa Kuna jina pandikizi la baba yake anaitwa Mbuyu.
Mhm. Naam. Mm.
Kwa hiyo inajulikana familia ya Shalia wa Mbuyu Tanga, ukifika hapo kijijini.
Tanga huko. Naam.
Sasa baba yake ambaye ndio huyo Masuo au Mbuyu akafanya kheri moja, akachimba kisima na akajenga msikiti.
Ndio.
Mimi nimekuta msikiti wa udongo na kisima ambacho kimetomewa kwa mawe, nimekikuta hivyo.
Ndio. Na uliniambia mama kwamba alikuwa mwalimu wa Qur'ani.
Na alikuwa akifundisha, mmoja katika mwanafunzi ambao alikuwa akimfundisha, badala tena mzee mama wakati huo ndio ashaolewa na mimi nishazaliwa.
Manake katika Ndio.
Huyo kakaangu anaitwa Jafari Mwashali Shughuli, ananiambia mimi nilikuwa nasumbua kidogo, namsumbua mama yani napenda kukaa kusikiliza Qur'ani.
Nyumbani pale. Wamsumbua. Kwa hiyo akisomesha watu wewe unajipeleka pale.
Napenda natulia, alafu kama kawaida ya mtoto unajua anaanza fujo, yeye ndo anayenibeba.
Unaanza fujo. Ndio, ndio. Na vipi baba naye? Mama alikuwa mwalimu wa Qur'ani, manake ilikuwa alhamdulillah katika dini bila shaka.
Na baba pia, na baba yangu yeye pia aliweza kuja Kwale katika miaka mingi, na yeye alikuja kama alivyonieleza, alikuja mapema zaidi kuliko baba yake ambaye ni mzee Ali Malumbo.
Na baba? Ndio, ndio. Hebu kama ulipata kujua labda katika wale wanafunzi wakubwa ambao walisomeshwa na mama, hebu tutajie japo wawili hivi au watatu, huenda wakajisikia leo kama wapo hai.
Wengine marehemu, wengine wako hai, badala ya kuwa ameachiwa mama asomeshe.
Naam. Ndio.
Wanaume ambao nao wajua nikiwa natia maarifa nikiwaona ni huyo kakaangu anaitwa Jafari Mwashali, yuko mwingine alishafariki aitwa George wa Msanifu.
Ndio. George. Mbona jina linatisha?
Halitishi, ndio jina, sisi tunaeleza jina bwana lilivyo.
George. Naam,
George Msanifu.
Ndio.
Na mpaka ikawa pia na asomeshwa na baba vile vile, na baba yeye aliwahi kuja mapema zaidi kuliko baba yake mzazi.
Ndio. Naam.
Baba yake mzazi alichelewa kuja Kwale, na sababu za kuja mapema, bibi alimzaa mama ambaye amemzaa baba.
Naam. Ndio.
Bibi, nataka watu wanielewe hapa.
Ndio. Basi tupate mapumziko ili tukirudi waeleze vizuri sababu ya kuja mapema, bibi au ni babu?
Bibi kwanza, yani sisi Kiswahili tunasema bibi mkuu, yani
Bibi. Naam. Ndio, ndio. Naam. Tupate mapumziko kidogo, samahani. Na mpenzi mtazamaji, tunaenda mapumziko, hatuendi mbali, tuko hapa hapa, usiondoke, tunaendelea na Sheikh Ali.
asante.
Huwa mazito kweli, shikili.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil amin nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji, basi tukirudi tena, kama ndio kwanza unafungulia luninga yako, kipindi chetu ni Safahati min Hayati na tuko na Shekhe Ali Zuberi, eh?
Naam, Sheikh Ali Zuberi
Naam. Shekhe Ali Zuberi kutoka kule Tanga na mambo makubwa sana.
Ali Malumbo.
Shekhe Ali, usiondoke na ufuatilie kipindi chetu. Leo tutazungumza baadhi na kesho baadhi na kesho kutwa baadhi. Umfuatilie Shekhe Ali, utapata mengi kabisa. Shekhe Ali, tuendelee, ulikuwa unazungumzia habari ya bibi.
Naam, yani sio bibi yangu mimi aliyezaa baba, bali mama yake bibi yangu mimi.
Naam. Subhanallah. Naam, wewe utakuwa ni kitukuu hapo.
Yeye, naam, mimi ni kitukuu.
Ndio.
Aliolewa Kwale, aliyemuoa anaitwa Mbuyu hivyo hivyo, ni katika familia zetu, Mbuyu wa Mwamzimu, ambaye huyo Mbuyu katika jina lake anaitwa Waziri bin Juma.
Ndio. Ndio, ndio. Naam. Naam.
Kuna jina la pandikizi jingine Waziri bin Juma bin Vikuki, lakini jina lake hasa anaitwa Mahmudi.
Ndio.
Waziri ni jina la utawala. Sasa huyo bibi ambaye bibi yake baba aliolewa Kwale.
Ndio.
Alipoolewa Kwale, ikatokea kwamba babu yangu mimi mzaa baba alimuacha bibi yangu.
Ndio.
Bibi akabidi amfuate mama yake Kwale.
Naam.
Alivyomfuata mama yake Kwale, ameolewa na familia hiyo ya kina Mwamzimu. Hapo hapo Kwale akapata mchumba anaitwa Mzee Mzandi.
Ndio.
Wa Kirumbe hao.
Bibi mzalia mama sasa huyo. Naam.
Akaolewa pale, maana kamfuata mama yake, akaolewa na pia kazaa mtoto.
Ndio.
Huyo bibi yangu mimi alizaa mtoto, yupo
Ndio.
kwa familia hiyo ya Mzandi, yuko hai bado, anaitwa Memzandi.
Memzani. Naam.
Ndo jina ambalo linajulikana sana.
Mtu mzima sasa.
Ni mtu mzima, lakini baba ni kaka yake yani sana, yani baba ni kaka yake huyo sana.
Ndio.
Sasa na huyo bibi ambaye ni bibi yake babu, sisi twasema bibi mkuu,
Ndio. Naam.
au ab, yani mama wa mama wa baba.
Naam. Ndio.
Alipoolewa kwenye familia ya Mwamzimu
Naam.
alizaa mwanamke akaitwa Rukia, Rukia Mwamzimu.
Naam.
Na Rukia mama naye akazaa mtoto akaitwa Rukia.
Pia bado yupo naye.
Dada alifariki pia.
Naam.
Rukia Mwamzimu naye akazaa watoto wawili, mmoja aitwa Mwanaidi au Megunda na mwingine Selemani.
Ndio. Wapo hai.
Hao wote washafariki, ila familia hiyo ya Mwamzimu nyingine ambao ni wadogo sasa hivi hawajui kama ilikuwa wana sijui ni babu yao ni nani aitwa Selemani.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam. Ndio.
Alifariki karibuni kwa sababu yeye alienda Kenya.
Ndio.
Alienda Kenya lakini naye hakuzaa. Na huyo Mwanaidi ambaye ni mjukuu wa Mwamzimu vile vile hakupata riziki ya kuzaa, kwa hiyo kile kizazi kikapotea.
Ndio, ndio.
Yani hii ikawa ni sababu na chachu babu sasa, maadamu baba yangu mimi mama yake ameachwa na amekuja kijijini Kwale kumfuata mama yake, ikawa ni sababu sasa kwamba baba yuko Kwale anakaa na mama yake, kwa sababu kule mama yake ashaachwa,
Ndio. Naam.
alivyokuwa ameshaachwa na amemfuata mama yake sasa huku na bibi yake aliolewa, ikawa yupo kwanza na hengi tu.
Ndio.
Sasa babu akahama Kwale, babu yangu mimi mzaa baba naye, kwa sababu mimi nimeleleka sehemu zote mbili, nimeleleka na babu zaidi, babu mzaa baba ambaye ndio Ali Malumbo, na nimeleleka vile vile na babu mzaa mama ambaye ni Shali Mbuyu Shali, yani Shali wa Masuo Shali wa Masuo Shali.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Umenielewa vizuri eh?
Naam.
Sasa ikabidi babu yangu mimi wanamuita Mjerumani, maana alikuwa mkali.
Eh.
Alivyokuja akaona mwanawe Zuberi Ali kana kwamba hasomi vizuri. Wajua ukiwa kijana mkubwa na ukileleka sehemu nyingine, mara walinda shamba huko Mafingoni, wapi huko.
Ndiyo, ndiyo.
Babu akaja ndio akampeleka akamkabidhi kwa babu yangu mimi mzaa mama, huyo Shali wa Mbuyu.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Ikabidi baba sasa asome
Mhm. Naam.
kwa babu yangu mimi,
Mhm.
na kweli alhamdulillah, mzalia mama
Mzalia mama. Babako kasoma kwa babu yako mzalia mama.
naam,
Naam.
kasoma mpaka katika hao waliosoma nao akawa yeye katika riziki imemwangukia.
Ehe. Manake kama ehe. Maana ilikuwa mwanafunzi mzuri huyu. Kwa hiyo tunamzawadia.
Inawezekana alikuwa ni mtu mtiifu kwa kweli, kwa ninavyosikia na kwa anavyonieleza, kwa sababu mimi nimeinukia ni mtu mdadisi na nimeweza kupata habari nyingi ambazo ni kijana mdogo lakini nina habari za miaka mingi.
Naam, naam. Ndiyo. Mhm. Naam. Mhm. Ndiyo, ndiyo. Yaani hapo picha kama ile ya Mtume na maswahaba zake. Naam, naam.
Hujasikia bwana. Sasa baba akasoma
Mhm. Ndiyo.
kwa mzee Shali, Shali Mbuyu, mpaka akafikia kipindi ataka kuoa.
Mhm. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo akapenda aoe kwa maalimu wake ambaye ni Shali wa Mbuyu, na mzee Shali hakurudi nyuma, akamuozesha mama yangu mimi aitwa Halima Shali, pia naye ashafariki, alikufa mwaka 2009,
Naam. Mhm. Mhm. Inna lillahi. Ndiyo, ndiyo.
ndio kipindi ambacho alifariki.
Mm. Naam, labda nikuulize, bibi yako uliwahi kumuona mzalia mama?
Naam,
Je, mama yake bibi yako ambaye pia umemhadithia
yani bibi mkuu, mama bibi sikuwahi kumuona.
Humuwahi kumuona? Mm.
Mama wa bibi sikuwahi kumuona
Naam, labda tukumbushe tena, ulisema vile umezaliwa mwaka gani?
wallahi bitahdidi, yani kuwekea kwamba ni mwaka gani, kwa sababu nikiwauliza kaka zangu wasema, je, kama huyo alikuwa anayenibeba, na yuko mwingine kakaangu mwingine ananijua zaidi.
Ehe. Mhm. Ndiyo.
Kuna mambo sina haja ya kuyasema ambayo yametokea na mimi nilishiriki na yeye, hayana haja, siwezi kuyasema.
Ehe. Hakuna tatizo. Naam. Ndiyo, ndiyo.
Aitwa Muhammad Abubakar Pera, lakini ukifika kijijini sema Muhammad Pera, Muhammad Abubakar Hassan.
Mhm. Naam.
Baba yake aitwa Abubakari, lakini aitwa Pera wa Hasani wa Dondo.
Ndiyo. Mhm.
Yupo ni mzima, aitwa Muhammad Pera.
Mhm. Mhm.
Ni mtu ambaye nilikuwa karibu na niko karibu naye, na huyo kakaangu huyo Jafari Mwashali, ushasikia wote wako hai.
Mhm. Ndiyo. Naam.
Wakinieleza nikaambia, sasa hiyo ilikuwa labda ni wakati gani mambo hayo yatokea, au wakati huo nina vurugu.
Mwaka gani hivi? Naam. Ehe.
Hivi karibuni tu kakaangu Jafari Mwashali akaniambia ilikuwa ni kabla ya 60 hivi, ilikuwa una fujo, ushasikia bwana, kwa sababu Tamta yenyewe madrasa ilikuja 1961, wewe tayari upo ulimwenguni.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm. Eh.
Ushaona bwana eh?
Alhamdulillah. Subhanallah. Naam.
Ilikuwa uko ulimwenguni, lakini kabla ya hapo, kwa sababu walikuwa kuna walimu tofauti kijijini.
Ndiyo. 61 hii.
Kabla ya hapo nyuma kulikuwa na walimu wakisomesha.
Ndiyo. Naam. Kabla. Ndiyo.
Mmoja katika mwalimu wa mji ni babu yangu mimi mzee Shali, kwa karibu sana.
Mhm. Naam. Mhm.
Ingawa naye babu yangu mimi
Ndiyo.
alileleka hali ya kuwa ni yatima, huyo mzee Shali alileleka yatima.
Babu mzalia mama.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Babake alifariki mapema.
Mm. Naam, sana tumezungumzia babu na bibi upande wa mama. Vipi upande wa baba?
Upande wa baba ninakuja huko,
Ndiyo.
nimesema kwamba mmeleleka pande zote mbili.
Mbili, naam.
Babu yangu upande wa aliomzaa baba, hata baba mwenyewe
Baba. Naam. Mhm.
pale Kwale sio kwao, isipokuwa ni kuolewa bibi yake na mama yake akaja pale, na babu alikuja Kwale na alioa wake tofauti.
Mhm. Mm. Ndiyo.
Ushaona eh?
Mhm.
Naye mjua mmoja mame Mariamu ilikuwa anipenda sana.
Mm. Ndiyo.
Bibi mmoja alhamdulillah akikaanga samaki Na anipenda kuona kwamba ni mjukuu wa Mzee Ali na mimi ni Ali.
Mhm. Yeah. Mhm. Na wote wameshatangulia.
Hao watu wazima washatangulia.
Ndiyo, ndiyo.
Babu yangu mimi alikufa mapema, alikufa 1969. Na mzaa mama.
69. Unakumbuka lakini hukumbuki.
Naam, nakumbuka na akili timamu.
Unakumbuka, naam, naam. 69.
69 nakumbuka kwa sababu gani?
Naam. Mhm.
Kwa sababu kipindi anakufa babu kwanza alikuwa na maradhi ya sukari.
Mm.
Akapelekwa Bombo.
Ndiyo.
Wakati huo gari hizi taxi ni rangi ya bluu tu.
Mm, mm, mm.
Sasa sukari ilivyokuwa imemzidia, wakashauri kwamba akatwe mguu, lakini babu akakataa, mzaa mama.
Mhm. Mm.
Akasema mimi sitaki kukatwa mguu, huu umri nilionao huu tayari tena hapa.
Mzaa baba huyo, si ndio?
Mzaa mama kwanza hiyo nakueleza, lazima mmalize huko ili nirudi nikiingia kwa babu mzaa baba nikueleze vizuri.
Ehe. Naam, naam. Ndiyo. Naam.
Hiyo ya 69 hiyo.
Mhm.
Kwa hiyo alivyokuja nafikiri alikaa wiki mbili tu.
Ndiyo.
Na anakumbuka mpaka siku ambayo amekufa.
Mm.
Alikufa kwenye around ya saa 11 jioni.
Ya salam. Ndiyo.
Lakini kabla hajafa, mimi ndio mjukuu mkubwa upande wake yeye,
69. Mhm. Ndiyo. Mm.
akatoa amri kwamba niitwe 1969.
69 hiyo. Mashallah.
Nilivyoitwa nikapewa kitu.
Ya salam. Ehe.
Kwanza nilikuwa nikimkanda miguu wakati ana sukari, nikimkanda kanda.
Naam. Mhm.
Halafu ilikuwa akiniambia maneno, babu wajua mimi nitakufa.
Mhm. Mhm.
Naambia sasa ukishakufa wewe watuachia nani?
Hukuwa unaogopa?
Silikuwa naogopa kwa sababu mimi nilikuwa mdadisi, nilikuwa naona kawaida.
Ndiyo. Mhm.
Sasa si bibi yenu?
Mm.
Haya, kama utakufa utatuachia bibi.
Mhm.
Sasa kabla hajafa, manake mimi nilikuwepo nyumbani na nimeishi nyumba ya babu, na babu naye akawa na sehemu yake, babu mzaa baba.
Ndiyo. Mhm.
Lakini babu mzaa baba anaangalia hali yangu mimi, na babu mzaa mama alhamdulillah, neema asomesha watu vyakula alhamdulillah, nyumbani watu wanalima, wanakwenda mashamba Mwambengo, Mwantembo, Kibazo,
Mhm. Ndiyo. Mhm. Naam.
Ndekero yaitwa Kiungani.
Ndiyo, ndiyo.
Umenielewa vizuri eh?
Mhm.
Yalikuwa ni mashamba yote hayo.
Mm.
Bibi alikuwa ni mtu mashallah ana uwezo wa kulima, anaitwa Tima wa Mbwana wa Kwefu.
Mashallah. Na mashallah. Mhm. Unasema babu ehe.
Sasa alivyokuwa babu, narudi hapo katika mawakifu muathira ambayo sasa hivi nafikiri naiona hiyo hali.
Ehe. Mhm. Mhm.
Ye kichwa chake ni kidogo, mimi ni babubichwa kichwa changu kikubwa.
Ndiyo. Ehe.
Akatoa chini ya uchago wa kitanda kofia, na naikumbuka rangi kofia.
Mhm. Ndiyo. Hebu tuishie hapa ili wapenzi watazamaji wawe na hamu ya kujua hii kofia, wafuatilie kipindi chetu kijacho.
Naam, naam.
Na mpenzi mtazamaji, basi kwa bahati nzuri tumefikia pazuri. Usiache kufuatilia kipindi chetu hiki ili uweze kufaidika na mengi kabisa na Sheikh Ali, na kuacha na vipindi vingine vinavyoendelea Africa TV, nasi tutakwambia tutaonana inshallah kipindi chengine. Assalamu alaikum.